Mara baada ya mchezo wa dabi kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wengi wa klabu ya Simba walitaka kumsikia kocha wa Simba anazungumza nini. Hapa namzungumzia Fadlu Davids. Hakika kocha huyu amezungumza mambo mengi ikiwemo kunyimwa penalty na kwenda kwa waamuzi kuuliza kuhusiana na VAR. Utafahamu kile ambacho amekizungumza kocha huyu Fadlu Davids. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kocha wa klabu ya Simba hapa namzungumzia Fadlu Davids alipofanyiwa mahojiano na Mwananchi akasema maneno haya. Kocha huyu wa Simba amesema ya kwamba klabu yake imenyimwa penalty ya wazi mpaka akaenda kwa uongozi kuangalia kama kuna VAR inaweza kutumika ili kujua ukweli wa penalty hiyo, lakini hakukuta VAR wala kulikuwa hakuna matumizi yoyote ya VAR. Pia kocha huyu akasema kwamba timu yake imecheza vizuri kweli kweli, timu ambayo ina miezi 4 imecheza na timu ambayo imeungana kwa miaka 3. Ni kitu kikubwa kweli kweli ambacho wamekionyesha wachezaji wake. Na kocha huyu akasema kwamba msimu huu utakwenda kuwa msimu bora kutokana na ubora wa kikosi chake. Kadri muda unavyozidi kwenda wataimarika na kuwa vizuri zaidi, lakini wameonyesha uwezo sawa sawa na ule uwezo ambao wameonyesha Yanga, ambapo Yanga imekaa kwa pamoja miaka 3, lakini timu yake imekaa pamoja kwa wiki 4. Wiki 4 na miaka 3 ni vitu vile tofauti, lakini timu yake imeonyesha uwezo mkubwa na ubora mkubwa sawa sawa na timu ambayo imekaa kwa muda mrefu. Kadri siku zinavyozidi kwenda watakuwa bora zaidi na kufanya vizuri. Hayo ni maneno ya kwake kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids. Anasema kwamba walinyimwa penalty, lakini pia kiwango cha timu yake sio kibaya, ni kiwango kizuri, kiko sawa na Yanga. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.